Dkt. John Magufuli amewasihi wakazi wa kisiwa cha Pemba kutokubali kurubuniwa na baadhi ya watu wanaowachochea kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani ambavyo vinarudisha nyuma juhudi za kuwaletea maendeleo. Akihutubia wananchi kwenye uwanja wa Gombani ya Kale wilayani Chake Chake mkoani Kusini Pemba, Rais Magufuli amesema kuwa kisiwa cha Pemba kina fursa nyingi za maendeleo ikiwemo uvuvi wa baharini, utalii na kilimo, lakini endapo wananchi wataendelea kushabikia vitendo vya kuvuruga amani watakosa wawekezaji.
Nchi zote duniani, iwe Marekani, Uingereza na wapi, zimeendelea kwa kuwa na viwanda. Huwezi ukawa na viwanda akaja mwekezaji kujenga kiwanda hapa Pemba wakati kuna vurugu. Hawezi akaja kujenga kiwanda. Hawezi akaja mtu kujenga kiwanda hapa Pemba wakati wananchi hawasalimiani mtu kutoka mtu mwingine, hawana amani. Baba ni CCM, mtoto ni CUF, hawaelewani. Mke wako ni CCM, mwanaume ni CUF, hamuelewani. Sasa iji usiku mtalalaje kwenye kitanda? Haya mambo lazima tuyapige vita kwa nguvu zetu zote. Hayana faida ndugu zangu wananchi wa Pemba.
Magufuli pia ameviagiza vyombo vya dola kuanza kuwafuatilia wote wanaoendelea kushabikia vitendo vya kuvuruga amani kisiwani Pemba. Mapema akimkaribisha Rais Magufuli kuzungumza na wakazi wa Pemba, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema tangu aingie madarakani yeye na Rais Magufuli wamefanya mambo mengi kwa manufaa ya Watanzania. Tayari Rais Magufuli yupo mjini Unguja kuendelea na ziara yake, ambapo pamoja na mambo mengine atazuru kaburi la rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi hayati Sheikh Abeid Amani Karume, kuzuru kaburi na kutoa mkono wa pole kwa familia ya aliyekuwa rais wa Zanzibar na makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Aboud Jumbe Mwinyi, kabla ya kuzungumza na wananchi.